Karibu sana katika sehemu ya 36 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kosa la Nani. Mtunzi wa simulizi hii ni Hamisi Mpendu JR na msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 35 tulipoishia, akapepesa macho kutazama alivyozungukwa na nduguze. Hata kabla hajawajulisha kama akafufuka, akafumba tena macho yake, akafikiria zaidi ili kung'amua kilichomtokea hapo nyuma. Tukio zima likamjia kichwani, akainuka kwa kasi ya ajabu. Sikujua kaniletea mwanangu. Alizungumza hivyo huku akitokwa na machozi kama mtu aliyepoteza 50 usawa huu wa Magu. Tunaendelea. Wanandugu baada ya kuzifurahia fahamu za Mazoea wakajikuta wakiwa kwenye sintofahamu. Faraja pekee ndo aliyepata akili ya kumtafuta nesi ili amwambie kuhusu uzindukaji wa Mazoea, lakini wengine kauli iliwavuruga kiasi cha kuziambia akili zao zichanganue kauli hiyo. Sudi alikuwa miongoni mwa walioganda kulistaajabu tamko la Mazoea, akarudi nyuma na kukaa chini kabisa. Jamani mama, sikujua mwenyewe hakuwa mwenye kueleweka, yeye pekee ndiye alionekana kutojali kauli hiyo. Furaha yake ilitekwa na fahamu za mama yake. Akamfuata na kumkumbatia, lakini Mazoea hakuonyesha kujali kumbatio hilo. Hali hiyo ikazidi ibua mshangao. Mazoea akasimama, akatazama kulia na kushoto, akataka kupiga hatua, lakini akazuia na nesi aliyekuja baada ya kupewa taarifa na Faraja. Akamsihi Mazoea akae chini kuituliza akili yake. Dada, tulia kwanza. Akamshika mkono na kumrudisha kitako. Baada ya hapo akawaomba nduguze watoke ili mgonjwa wao apate pumziko kamilifu. Wote wakatoka nje na kusubiri kwenye benchi. Waliambiwa wakae hapo na baada ya nusu saa ndipo wamchukue mgonjwa wao waondoke naye. Sikitu sikujua Faraja, Wema, Jingalao walitulia benchini isipokuwa Sudi pekee. Yeye hakuonyesha kutulia mahala pamoja, alikuwa anahangaika huku na kule kumtafuta Majuto. Akajaribu kumpigia tena na tena, lakini simu haikupokelewa. Mara akapokea ujumbe mfupi ukitokea kwa huyo ampigiaye. Ujumbe ulisomeka: usiwe na shaka bro, nitakuja. Hapo ndipo amani ya moyo iliporejea kwa Sudi. Alihisi labda rafiki yake kakutwa na jambo baya. Alipopokea huo ujumbe akatoka nje kabisa, akatafuta mahala nje ya jengo la hospitali na kukaa hapo. Maiti ikafunuliwa yote. Majuto akaisogelea na kupitisha macho yake, japo ilisaika vibaya, lakini haikufanana na mwanawe. Yao ilikuwa na rasta msokoto. Alikumbuka mwanawe hakuwa na uhuni wa kusokota nywele, hapo akafahamu hiyo si maiti ya bahati. Awali tulipokea kijana mmoja ambaye hali yake sidhani kama atafika kesho. Punde tukapokea maiti nyingine inayosemekana ni ajali moja na mgonjwa wa awali. Pia tumempokea dada mmoja ambaye kapata mshtuko akapotelewa na fahamu zake. Kiufupi ni wagonjwa wawili na maiti moja tuliopokea hivi punde. Majuto akakumbuka maneno hayo kutoka kwa nesi aliyempatia maelezo pale awali, akaomba kupelekwa kwa huyo mgonjwa asemekanaye yu mahututi mno. Wakapita pale pale ambapo kuna jopo la wanaomsubiri Mazoea. Kwa kuwa kila mmoja alifadhaika na yake, hawakutambuana. Labda ingelikuwepo Sudi, lakini Sudi alijituliza zake nje akiwaza yajuayo. Majuto akapita kama kivuli, akafikishwa nje ya chumba ambacho ndani yake ndipo kuna mgonjwa amtakaye. Nesi alivyosukumiza mlango akagundua umefungwa kwa ndani, akajua ni lazima madokta watakuwa wapo kazini. Kaka, hauruhusiwi kuingia kwa sasa. Baada ya maelezo hayo, nesi akatimka zake. Majuto hakutaka kubanduka eneo hilo, alihakikisha anasalia hapo mpaka atambue mgonjwa aliyomo ndani humo. Akajiweka chini ya sakafu akiwa mawazoni. Alikaa hapo takriban nusu saa, lakini mlango haukufunguliwa. Ule muda wa pumziko la Mazoea ukamalizika, ndugu wakaruhusiwa kumfuata mgonjwa wao na ikiwezekana waondoke naye. Wakafanya hivyo, kisha wakatoka naye. Wakamfikisha pale kwenye mabenchi ya kupumzika watu mbalimbali. Hapo kidogo walisimama na kuanza kuongea haya na yale. Maongezi yao yalimfikia Majuto, akavutiwa na hayo, akawatazama wazungumzaji hao macho kodo. Ghafla akaivugaa sura ya mwanamke aliyejifunga kilemba huku nywele zake zikilalia kwa nyuma. Muonekano wa mwanamke huyo ukamfanya asimame wima, akamtathmini vizuri. Ubongo wake ukarudi nyuma. Mwanamke mjinga sana we, ulijifanya kubeba mimba kubwa, kumbe ndani yake haina kitu, Haya, kusanya vilivyo vyako haraka na usiniletee nuksi hapa. Kauli hiyo ikalalua moyo wa Mazoea. Kwanza alihakikisha mwanaye kastarehe mgongoni, ndipo akamsogelea mumeo. Kichwa chako cha ukubwani kisiwe pigo kwa uliowazoea. Nisije nikayatoa ya moyoni ukalalama heshima niliyokuvunjia. Hivi kosa hasa nini mpaka wewe mwenye kunionea? Anileta mtoto wangu. Bila shaka wewe mfahamu alipo. Basi nenda mwenyewe ukamlete. Sihitaji tena usumbufu, naomba uniache nipumzike. Majuto aliyokumbuka maneno hayo aliyowahi kuzungumza na mkewe miaka mingi iliyopita. Sura ya aliyezungumza naye kipindi hicho ni hiyo aliyoiona hapo. Naam, aliyemuona alikuwa ni Mazoea. Akaanza kupiga hatua za kumsogelea, akasita kidogo, akainamisha kichwa chini na kufikiria zaidi. Kama wahitaji kuishi hapa, basi nipe ruksa ya kutenganisha kiwiliwili cha huyu kiwiliwili na kichwa cha huyu kipofu wako, la sivyo na hesabu mwisho 3 nisiwaone nyote. Kauli hiyo nayo ilimjia kumbukoni mwake, mtajaji alikuwa ni yeye. Hakuishia hapo, akakumbuka mpaka alivyokimbia na mwanawe kuelekea mabondeni. Hakusahau jinsi alivyomweka chini ili amtenganishe kichwa na kiwiliwili kama alivyohitaji. Kabla hajafanya hivyo, akakumbuka alipigwa na kitu kizito kisogoni mwake. Mazoea! Alipaza sauti wakitazama mbele. Cha kushangaza, mbele hapakuwa na Mazoea. Alishangaa zaidi alipoona jopo la manesi likimkimbilia yeye. Akiwa kwenye huo mshangao, alijikuta akidungwa sindano ya kutuliza akili zake, kwani walimuhisi ni mpungufu wa akili. Mwisho wa haya yote ni nini? Endelea kuungana nami katika sehemu zinazofuata za simulizi yetu nzuri sana iitwayo Kosa la Nani. Mimi ni DirectorOen Hamisi Mpendo JR ndo mtunzi maridhawa wa simulizi hii ambayo unaendelea kuisikia. Mimi nawe tena tukutane katika sehemu inayofuata ya simulizi hii Kosa la Nani. Waandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment. Utazipata simulizi zote ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na pia katika application ya Simulizi Mix. Simulizi zetu zinapatikana kwa uzuri kabisa. Asante, mimi nawe tena katika sehemu itakayokuwa inafuata.